Chalie nyenje saga za makutu, chalie nyenje na kutuma nyama, oe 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 nakalonga ngatikalakanya. Oh. Nimekuja wakulu wangu, hali imekuwa ni ngumu ngumu, yani siwezi hata kuelezea. Nimekuja tu kuwaomba jamani. Nilikuwa mwepesi sana wa kuchagua, mara mteja mweusi, mara mteja wa kijani, mara handsome, mara mama. Mimi sasa hivi wote napokea. Wakulu wangu nisikilizeni. Kila aina ya mteja mimi nawaita, kusini, huko magharibi, kaskazini, kote nawaita. Nipo chini ya miguu yenu jamani. Wakulu nawaomba, nawaombeni jamani. Hali ni tete huku, nitakufa, nitaacha, nitakimbia kilinge chenyewe. Kama hali yenyewe ndio hii, mimi nakimbia. Wakulu nawaomba jamani, na niko chini ya miguu yenu jamani. Chalie nyenje saga za makutu, chalie.
Odi odi mtaalamu. Odi tena mtaalamu.
Pita kwa waganga wapige hodi, utakuja kugeuka mende.
Ah, kupiga hodi muhimu vilinge vya watu bwana. Sije nikaingia nikaota manyonyo. Kwa sababu wewe ndio mmiliki ndio owner. Umeniambia nipite, hamna shida.
Karibu sana kwenye kilinge chetu. Sisi kazi zetu huwa hatubahatishi, na sisi ndo hapa maarufu kabisa kwenye mtaa wetu. Hatubahatishi, hatushindwi na jambo. Na mpaka sasa nishajua shida yako ni nini.
Hapo mganga ukisema umeelewa mimi shida zangu utakuwa unanidanganya. Kwa sababu mimi swala liloleta hapa bwana ni tofauti na mambo mengine. Swala liloleta hapa ni la mapenzi. Kwa sababu nyinyi kila kitu mnajifanya mnajua, mimi nakataa. Mimi nimekuja hapa na shida yangu ya mapenzi.
Sawa, tumekuelewa. Wewe sema tu unataka nini, kwa sababu swala la mapenzi kwetu ni dogo sana.
Sawa, nyinyi kwenu ni dogo lakini kwangu mimi ni kubwa sana yani. Kusema kweli mganga, mimi nakuelewa kishenzi yani.
We kijana, naona sasa unavuka mipaka ya kilinge hiki. Mimi kama jini Subiani nikiwa ndani ya hichi kichwa siwezi nikavumilia upumbavu unaouongea. Siwezi kabisa.
We nini jini Subiani unakuwa na roho ya kukunja kunja, unatakia kauzibe. Si ukubali tu niwe shemeji yako. Kwanza mwamba mimi nimejitoa, nimetimba mpaka kilingeni. Mimi nataka nikuite shemeji au unasemaje? Acha hizo.
Unaleta ujinga kwenye ufalme wangu, si ndio? Unawasikia hawa mbuzi walikuwa binadamu kama wewe, lakini leo hii wameishiwa kunya karanga.
Shemeji Subiani, tusifike huko. Mifano gani tena mnatoa hiyo, mnafananisha na mbuzi? Mimi sipendi bwana. Mimi nimekuja hapa na nia njema, jambo jema. Mimi nimempenda kiti wenu. Nataka awe my love.
Sawa kijana, lakini nataka nikuulize kwanza jambo. Umempenda kiti wetu au unataka kumchezea?
Mimi nampenda kiti wenu jini Subiani. Wewe unadhani kitendo nilichokifanya kidogo hiki? Mimi nimejivika mabomu, nimekuja kujilipua. Kwani mimi sijui kama hiki kilinge? Alafu chingine msichojua sasa, kiti wenu pini. Mimi namwangaliaga akiendaga sokoni ana kishepu fulani pap kimetoka hivi. Namba 8. Yaani sio huyo tu, hata ungekuwa wewe jini Subiani. Kama ungekuwa mwanamke, mimi mbona ningeruka na wewe.
Acha dharau kijana, chunga sana maneno yako yatakuponza. Lakini ujumbe wako tutamfikishia kiti wetu. Kwa sasa unaweza ukaondoka. Nenda kijana, nenda, nenda, nenda.
Sawa shemeji, mimi naenda, lakini usinikoromee hivyo bwana. Mimi naenda ila ujumbe wangu ufikishe chonde chonde. Shemeji Subiani, ujumbe wangu ufike. Naenda. Ndugu yangu, nimekuita hapa, nina maana kubwa sana ya kukuita wewe uwepo wako hapa. Nimesikia wewe umeenda nyumba ya yule bibi mchawi, tena umeenda kumtongoza, unamtaka uwe naye kimapenzi. Je, ni kweli? Wewe hizo habari kakwambia nani? Ujue ni ndugu yangu na kuheshimu sana. Na hata kama unasikia hivyo vitu kutoka nje, nani umemtuma afuatilie maisha yangu? Kwani mimi ni mtoto mdogo? Na anyway, hata kama ni kweli, ina maana mganga ndo hataki kupendwa? Kaka, sio mimi. Usisikilize ya watu, sikiliza moyo wangu unasema nini na nini ndakwambia wewe. Ngoja nikukwambie kitu kimoja. Mimi sijatuma watu wakufuatilie.
Labda tu nikupe shoti tu kiufupi ama kiurefu na kimapana. Kuna mtu anaishi nyumba ya yule dada. Ile nyumba anayoishi yule dada, yule dada ana sifa mbaya. Yule dada ni mchawi. Yule dada ni mwanga, anaruka ndugu yangu. Shtuka, hata kama mapenzi sio kwa staili hiyo. Mimi siwezi kuona ndugu yangu unaenda kuingia sehemu ambayo ni shimo nikakaa kimya, nitakuwa nakosea sana. Kwa hiyo ndugu yangu, amka, mapenzi yapo, achana na yule dada.
Nikuulize kitu. Wewe unasema yule dada anashirikiana na wachawi, si yule dada ni nini? Ushai kumuona uchawi wake anafanya sehemu? Achana kusikiliza maneno ya watu kaka. Mimi yule ni msichana ambaye mimi nimempenda. Haimaanishi kwamba kuwa mganga anatibia watu basi ndio uanze kumbagua. Eh? Wewe unadhani unajisikia vizuri? Acha hizo bwana.
Sikiliza ndugu yangu, yule dada ana skendo chafu zinazoendelea hapa mtaani. Labda tu nikwambie kitu kingine usichokijua. Sasa hivi kuna mtoto wa watu imesadikika amepotea, na amepotea kwenye mazingira ya kutatanisha, na inasemekana alofanya hivyo ni yule dada. Sasa napokuona unapojiingiza kwenye hayo matatizo, ndugu yangu, unaenda kupotea. Mtu ambaye anaweza kumuiba mtoto ambaye sio wake kwa imani za kishirikina, umwogopi? Alafu unanibania pua, unaniambia kwamba mapenzi mapenzi. Endelea. Unapoenda kupotea, sitaki unishirikishe. Nimeshakwambia kwamba achana na yule dada, wewe mbishi. Endelea.
Una maana gani? Unanitisha, si ndio? Ina maana leo hii umekuwa na sauti ya kumwambia kaka yako kwamba eti achana na yule, hakufai, achana na huyu. Wewe umekuwa mkubwa, si ndio? Wewe umekuwa kunipangia mimi cha kufanya, si ndio? Sasa kama mimi ndo mkubwa, niliandikiwa mali zote na baba yetu kuwa ndo nisimamie kila kitu na ndo mwenye sauti humu ndani. Endelea kunipangia cha kufanya. Utatafuta pa kuishi.
Yaani unatumia kigezo cha mali ndo fimbo kwa wenzio, si ndio? Wewe ulichaguliwa na baba kama kaka mkubwa, lakini hukuchaguliwa iwe kama fimbo kwa watu wengine. Jambo ninalokwambia hapa ni kwa umuhimu wako baina yangu mimi na wewe. Mimi nakupenda ndugu yangu, nakuthamini, ndio maana nakwambia jambo nyeti kama hilo. Sasa wewe naona umeligeuzia kwenye upande wa mali. Sawa, mimi nitakubaliana na unachokitaka, ila kwa sharti hili, usije ukaja kujutia baadaye ukasema ndugu yangu hukuniambia. Niko tayari uwe na huyo mganga, niko tayari kutoingilia chochote, sawa? Lakini kwa sharti hili, kauli yangu iweke kichwani mwako, usije ukaja kujutia mbele ya macho yangu. Nitakukata vibao hata kama uwe kaka yangu, kwa sababu nimeshakwambia. Tunaelewana?
Sawa, nimekuelewa kijana mlopokaji ambaye anamtamkia kaka yake maneno makali bila kufikiria. Anyway, tuachane na hayo. Madhali ushajua nini kinaendelea, mguu huu ninahitaji tutoke moja kwa moja twende kwa shemeji yako kukutambulisha. Utake usitake, naongea kama kaka. Tunaelewana?
Sawa, nimekuelewa.
Aha, vizuri kama umenielewa. Haina haja ya kujibizana kama watoto wadogo. Inua mguu twenzetu kwa shemeji yako.
Sasa hizi
Salama.
Nimemleta bwana ndugu yangu. Ndugu yangu, kama nilivyokuambia, huyu ndio shemeji yako nilikuwa nikizungumzia. Na hapo umemkuta kwenye hali yake ya kawaida imekuwa vizuri. Ila akianza na watu wake wale anakuwa na koroma koroma. Kwa hiyo tuvumiliane tu. Unajua shida hizi.
Ngoja nikuulize swali moja. Muda huu nilikuwa na utamani kwa hamu sana. Bibie, nimeshasikia skendo zako nyingi sana mtaani kuhusiana na tabia zako, mambo yako unayoyafanya na kila kitu. Umeona haitoshi, mwisho wa siku uingie kwa ndugu yangu, si ndio?
Pacha, hebu achana na hivyo vitu. Hapo hujaja kwa hiyo kitu. Kumbuka nini tulitokea nayo kule, tumezungumza nini? Eh? Mbona unanifanyia mambo ya ajabu? Hata kama anafanya hivyo vitu, si yeye, wewe inakuhusu nini? Hivi unajisikia vizuri wewe? Unajisikia
Mmekuja ofisini kwetu. Naomba semeni kilichowaleta. Maswala ya longolongo zingine sizipendi na sitaki kusikia.
Tupo kazini sisi.
Anyway, mimi lengo la kumleta huyu hapa aje kumuona shemeji yake. Sijamleta aje kufanya vurugu ofisini.
Ndugu yangu, ofisi gani? Maisha gani hayo unayojitakia? Maana nimejitahidi kukaa na dukuduku nimeshindwa. Mtu anakaa na mifugo inalia, kutwa mashuka haya kama mchezaji wa Simba. Maisha gani haya? Wanawake hujawaona ndugu yangu. Mbona unapenda kuharibu ukoo? Sikiliza wewe mwanamke. Najua ni kazi yako na nimeingilia mipaka yako, lakini sio kwa ndugu yangu. Mimi kama pacha wake siwezi kukubali mahusiano yenu yaendelee. Hivi hujawaona wanaume wote mpaka umpate ndugu yangu? Kwa nini unapenda kuharibu maisha ya ndugu yangu? Why?
Usipende kuongea sana vitu usivyovijua. Isitoshe, we hujui nini unaongea. Muulize ndugu yako atakwambia vizuri nani aliyemfuata mwenzie. Usipende kuingilia vitu usivyovijua, utakuja kupotezwa wewe mwenyewe.
Acha ujinga wewe. Eti kabisa unajisifu kwamba nani amemfuata mwenzie. Kama sio matunguli yako wewe unadhani ni nini? Huo uchawi unaotumia kwenye mapenzi. Please, sio kwa ndugu yangu. Naomba kaa mbali na ndugu yangu. Ndiyo, mmebarikiwa nguvu, tumieni basi kwenye mambo yenu mnayoyafanya. Wewe unatumia nguvu zako za giza kumloga ndugu yangu ili uwe naye kimapenzi, alafu unakuja kuniambia nonsense mbele yangu kwamba eti yeye ndo kakufuata. Wewe unadhani alivyokuwa handsome anakosa wanawake wa kuwa nao mpaka akufuate wewe? Muone unavyokuwa wa blue, mashuka unavaa mekundu, hueleweki, alafu unasema eti kwamba ndugu yangu kakufuata wewe. Wewe una akili timamu wewe? Unajisikia kabisa vizuri maneno unayoongea?
Wewe, naona unamsikia ndugu yako anavyonitusi mbele ya kilinge changu. Na mimi nimetulia tu hapa. Ila na uwezo wa kumfanya kitu chochote nikamgeuza mnyama humu ndani akata na nifagilia humu ndani, mimi sishindwi. Lakini sipo tayari kupoteza nguvu zangu kwa watu wasiojitambua kama hawa. Cha msingi, mchukue ndugu yako toka. Sitaki kuwaona. Sitaki kuwaona kabisa mbele, kwa sababu hapa nazidi kuharibu sifa za kilinge chetu. Naomba muondoke.
Amna, usinifanyie hivyo. Kama kakosea sikakosea huyo tu. Kosa la mmoja unatujumuisha wote wawili. Ah, mimi sijapenda bwana. Mimi siwezi kuondoka. Naondokaje?
Nimesema toka, sitaki kuwaona hapa.
Usifanye hivyo bwana.
Tumeambiwa tutoke, we nini?
Nimesema tokeni, yani wote tokeni hapa, sitaki kuwaona. Mbona mnakuwa hivyo? Sitaki kuwaona hapa.
Bwana usifanye hivyo, usifanye hivyo tu. Nisamee mimi kwa niaba.
Hivi sieleweki au sieleweki ninachokiongea? Mnyanyue ndugu yako, tokeni.
Sikiliza bwana wewe, si tunatoka. Wewe unaona dili kukaa na mikeka na vitambaa hivi.
Toka!
Ndio natoka basi.
Nitakugeuza hata mfugo humu ndani ule majani. Watu gani wasioeleweka? Msilete watu ajabu siku nyingine.
Dada samahani mara moja. Nina maongezi na wewe, nataka niongee kidogo.
Nani mimi?
Ni mimi hapa nina shida na wewe. Nia na dhumuni ya kukuita hapa, nitaka kwambia nilivyokuona ni mimi nimekuelewa. Nimetokea kuku concentrate. Unajua mimi namwambia ndugu yangu siku zote, mwanamke mzuri utamuona tu anapotembea. Mwanamke mzuri tu utamuona the way nywele zake anavyoziswing. Ushaona? Nikasema nikwambie yaliyokuwepo moyoni mwangu.
Bwana msemeni haraka bwana, mnanichelewesha. Afu muda sio rafiki kwangu, nina mambo mengi sana.
Okay, fine dada. Mimi nimetokea kukupenda. Tuache masiara. Nimetokea kukupenda, naomba uwe mpenzi wangu. Niko tayari kwa hali na mali nikupambanie, nipambane na wewe kwenye milima na mabonde, no matter what. Wanawake kama nyinyi wazuri ni wachache. Usifanye nikamaliza utamu wote wa maneno. Naomba nisikilize jibu kutoka kwako.
Kwa hiyo umempenda mganga au manyanga yamekuleta? Wewe si ndio ulikuwa unamsema mwenzio, wewe unapenda mganga, waganga hawana shepu, waganga hawana hadhi, waganga hawapendeki, wanatumia matunguli sana. Leo imekuwaje? Umenasa eh? Au mimi ndo nimekuita na wewe? Si umekuja mwenyewe na shobo zako? Pambana na hali yako.
Hii kumbe mganga. Hii nyie watu wanabadilika eh. Unajua mimi sijakujua kabisa ulivyopendeza hivyo. Kweli usimdharau mtu. Unajua sometime kuna kuteleza. Au unasemaje?
Mimi yangu macho tu ya Ngoso na mwachia Ngoso. Nitasema nini sasa?
Sikiliza mganga. Maneno hayo ya ajabu ajabu tusiyatumie. Maneno ya ajabu tusiyatumie. Uganga upo pale pale. Sijui umenielewa? Uganga upo pale pale. Mimi niko tayari unisamee mambo yote yale niliyoongea. Vipi sasa kuhusiana na jibu langu eh? Nifikirie basi, vipi jibu langu?
Acha tamaa, nitageuza mbuzi shenzi nyie.